Vyema. Kutembea na Yesu ni vyema. Kuringa ndani yake ni vyema vyema. Kutembea na Yesu ni vyema. Ay, yeah, yeah, yeah. Ay, yeah, yeah. Naona vyema, naona vyema, naona vyema, naona vyema. Ay, yeah, yeah. Ay, yeah, yeah. Naona vyema, naona vyema, naona vyema, naona vyema. Kutembea na Yesu ni vyema. Kuringa ndani ya Yesu ni vyema. Ay, yeah. Ay, yeah. Naona vyema, naona vyema, naona vyema, naona vyema. Kutembea na Yesu naona vyema, kuringa ndani yake naona vyema, naona vyema, naona vyema. Ay, yeah. Naona vyema, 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 naona vyema. Ay, yeah. Ay, yeah. Hallelujah, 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 hallelujah. Naona vyema, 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 naona vyema.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ulisema mwanadamu anaenda kwenye shughuli zake na jioni arudi kumtumikia Mungu. Asante kwa ajili ya kutupa wasaa huu mzuri kuja mbele zako. Wako wengi walitamani kupata wasaa huu, wenye umri kama sisi, mahitaji kama yetu, lakini kwa sababu ya kusongwa na shughuli nyingi hapa duniani wameshindwa kupata nafasi ya kuja mbele zako. Wengine hawakupata neema yako. Wengine wanayo neema lakini hawalikuwa sio wazima. Baba, tunakuja mbele zako kwa mioyo ya shukrani. Neno lako linasema ni neno jema kukushukuru wewe na kuliimbia jina lako uliye juu. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya kijana na binti aliyepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya wote uliowapa neema na kibali kusogea mbele zako. Nitumie mimi na ulimi wangu kama kalama mwandishi stadi, ili nikiyanena maneno haya yatokayo katika maandiko yako matakatifu yakawe ukumbusho katika siku zote za maisha ya watu wako. Katika njia unazotumia kujibu maswali ya watu wako, huko wakati unatumia neno, basi ulitumie neno kujibu maswali na maombi ya watumishi wako siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba, na wote tuseme amen. Na wote tuseme amen. Sio baadhi, ni wote tuseme amen. Waimbaji, rudini kwanza madhabahuni. Kuna nyimbo moja inaimbwa, majina yote mazuri ni yako. Sijui mnaifahamu.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji
Kinywa chako.
Yako, E Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote
Yote mazuri
yako,
e Jehova
Muumbaji wangu. Nikupe jina
nikupe jina gani
gani, kwani kila la kheri
kila ni upekee wako.
majina yote
Majina yote mazuri yako, e Jehova muumbaji wangu.
mazuri
Hebu sema, Bwana Yesu, majina yote mazuri ni yako hapa duniani. Hakuna jina zuri linalopita jina unaloitwa wewe. Ndiyo maana wewe ni mzuri wa wazuri, ndiyo maana wewe ni mtakatifu wa watakatifu, ndiyo maana wewe ni baba wa mababa, ndiyo maana wewe ni mfalme wa wafalme. Kama yuko yoyote atakayejilingia kuwa na jina la kifalme, wewe unaitwa mfalme wa wafalme, wewe unaitwa mkuu wa wakuu, wewe unaitwa baba wa mababa. Hakuna jina linalozidi jina lako. Hebu nenda mbele za Bwana, mtambulishe Mungu kwa majina yote mazuri unayoyajua. Nenda mbele za Bwana, muazimishe kwa maneno mazuri. Wewe ni Yawe, wewe ni Shama, wewe ni Jehova. Jehova Nisi ni wewe, Jehova Shama ni wewe, Jehova Jile ni wewe. Hakuna Mungu mzuri kama wewe, hakuna Mungu mtakatifu kama wewe. Wewe ndiye mzuri. Wakitokea vijana mahansam, wewe ni mzuri zaidi yao. Wakitokea mababa bora, wewe ni baba bora kuwazidi. Wakitokea wazazi wazuri, wewe ni mzazi mzuri zaidi yao. Wewe hujawahi kutelekeza mtoto, wewe hujawahi kuacha mtoto. Neno lako linasema unayajua mahitaji ya watoto wako, na unasema tukutafute tu wewe, alafu mahitaji yetu yamehakikishwa. Hakuna Mungu mzuri kama wewe, hakuna Mungu mtakatifu kama wewe, hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe, hakuna Mungu mwenye mamlaka kama wewe. Wewe ni Mungu uliyetupenda sana mpaka ukaamua utoe cha pekee ulicho nacho kwa ajili tu ya kulinda sifa yako nzuri, kwa ajili tu ya kutupata sisi tulio wengi. Baba, asante. Kama kuna mpanzi mzuri duniani, wewe ndiye mpanzi namba moja. Ulimpanda mwanao Yesu Kristo kama mbegu ili uvune maelfu ya watu hawa. Ulimpanda mwanao pekee ili uvune wanao walio wengi. Kwa hiyo kama kuna wakulima, Yohana inakutambulisha wewe ndiye mkulima, wewe ndiye mkulima, na sio tu mkulima wa kawaida, wewe ni mkulima wa zabibu. E Baba, tunasema asante, kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Wewe uliyetupenda ukaamua umtoe mmoja ili utupate sisi tulio wengi. Wewe ni mkulima kwa wakulima walio duniani. Wewe ndiye mpanzi kwa wapanzi walio duniani. Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa maana wewe unaweza. Wako wengi wanajua kuumba duniani, wameumba roboti zisizoweza kuongezeka, lakini sisi tulikuwa watoto, leo tumeongezeka tu watu wazima. E Baba, tunalitukuza jina lako. E Baba, tunaliinua jina lako. E Baba, tunalihimidi jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu, asante. Hakuna Mungu kama wewe.
katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asante. Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Wakati nasikia neno lako, mulika miguu yangu, angazia njia zangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, asante. Roho Mtakatifu, andaa moyo wangu ukawe mahali pazuri cha kupokelea chakula, chakula cha rohoni. Sitaki kuwa kama yule mama mjane, mke wa manabii, aliyechukua vyombo vichache na baada ya kumaliza vyombo mafuta yaligoma. Mimi leo nimekuja na vyombo vya kutosha ili nipokee vya kutosha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Naomba tukae. Biblia inasema kulikuwa kuna mama mmoja, yeye ni mke wa nabii ambaye alikuwa na matatizo. Na Biblia inamtambua yule mwanamke kweli alikuwa ni mwanamke wa moja ya manabii, lakini katika maisha ya kuishi yule nabii aliacha madeni. Na Biblia inasema mtumishi wa Mungu alipokuja kwake akaeleza shida yake, maana yake aliomba. Na yule mtumishi wa Mungu yeye alitamka tu neno, akamwambia nenda katake vyombo kwa majirani zako. Akamwambia neno moja, katake vingi si vichache. Biblia inasema yule mwanamke alichukua vyombo alivyoweza kuvibeba. Na Biblia inasema baada ya mafuta kujaa kwenye vile vyombo, Biblia inaeleza kwamba yale mafuta yaligoma. Kwa hiyo chombo ulichokuja nacho kwa ajili ya yale mafuta kitakapojaa, lazima uelewe na mafuta yatakoma. Mwambie mwenzako chombo ulichokuja nacho, mwambie ndicho kitakachoamua kiwango cha mafuta utakachoondoka nacho. Ila mwambie ushauri wangu, beba vyombo vingi, usibebe vichache. Kwa hiyo leo katika ibada ya leo, wako ambao wamekuja na majaba na majaba, wako ambao wamekuja na visado, wako ambao wamekuja na glasi, wako ambao mmekuja na tenki, wako ambao mmekuja na mapipa. Kwa hiyo namna utavyokupokea itategemea tu na kiwango cha vyombo ulivyokuja navyo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe umekuja na nini? Mgeukie na mwingine muulize, na wewe pia umekuja na nini? Mwambie utulivu wako utanionyesha umebeba nini. Unajua kuna ukubwa wa mzigo, ukibeba stori waga haziwagi nyingi. Ukiona una story story sana ni dalili ya kuonyesha umebeba kakikombe tu, kwa hiyo una muda pia wa kupiga mdomo. Ila aliyebeba mzigo mzito wote ukimuongelesha unaelewa namna anavyokujibu eh? Anakukasirikia wewe, utafiri wewe ndo mzigo. Na bwana unanisumbua bwana. Lakini wewe uliyebeba kamzigo kakisposi sposi, atutakuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako na kuangalia. Mgeukie mwingine mwambie pia na kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaamini kabisa kwa namna tulivyokusudia katika mwezi huu, utabeba vyombo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inajionyesha tu, waliyebeba vyombo vichache walishajaza na hawako tena kwenye ratiba ya maombi. Mwambie mwenzako, kukuona na kukuona hapa, najua chombo chako ni kikubwa, hakijajaa bado. Wale waliokuja na vikombe walishajaziwa. Hebu mchungulie mwenzako unayemuonaga siku zote kama bado yupo. Utagundua tu kwamba tayari alishafanyaje? Alishajaza. Kwa hiyo sasa hivi yeye yuko wapi? Yuko nyumbani. Ukijaza mapema, Biblia inasema pia utamaliza mapema. Mwambie mwenzako, ukijaza mapema utamaliza mapema. Mbona unamnongoneza? Mwambie ukijaza mapema ni uhakika kwamba utamaliza mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa usije ukampigia mtu simu, mchungaji George amesema hivi, yaani wewe ushalizika. Sijasema hivi. Mimi nimesema tu kwamba ukichukua vyombo vichache utajaziwa pia kwa uchache. Sasa unasubiri nini bombani wakati kikombe chako kimeshajaa? Aliyejaza bombani huwaga anafanyaje? Anarudi nyumbani.
Aliyebakia bado bombani maanake bado anataka nini? Maji. Muulize mwenzako, wewe uko nyumbani au uko hapa? Maana pia unaweza ukawepo hapa, mawazo yapo kwenye yale maharage ambayo hujui yale maji uliyoweka kwenye sufuria ya juu yataisha mapema kabla ya kuiva au bado. Maana wamama mna utaalamu wenu wa kuhakikisha maharage hayaungui. Bwana Yesu asifiwe. Huu katika mwezi huu wa kuomba, Mungu ametupa neema, tumejifunza mambo mengi kadha wa kadha na tutaendelea kujifunza. Na ni ombi langu, kila ambacho umejifunza katika mwezi huu kitunze, alafu kifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ziko siri nyingi tumepewa katika mwezi huu, zitakusaidia sio tu kwenye mwezi huu, kwa sababu maombi ni business ambayo haitakoma kwenye maisha ya waamini. Maombi ni biashara ambayo inatakiwa kuendelea, sio kwenye specific month, kwamba when it comes mwezi wa 5 mimi ndo nitafunga na kuomba. Acha haya tuliyofundishwa yakawe ndo siri yako ya kuingia kwenye maombi maisha yako yote. Kama muamini sema amen. Sema amen. Katika maombi Mungu ana njia nyingi sana za kujibu. Wako wengine katika maombi haya haya, wakati masomo yanaendelea, Mungu alikuwa anaendelea kutujibu. Kwa ni muhimu sana kusikia kile kinanenwa, kwa sababu sometimes kile kinachonenwa wakati mwingine kumbe ndiyo jibu la maombi ambayo ulikuwa ukiomba. Wakati mwingine ulifundishwa uache uchoyo, uwe unatoa madhabahuni. Pengine wewe kilichokuwa kufunga wewe sio pepo. Mwambie mwenzako huenda ni uchoyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna siku ilihubiriwa ajenda ya uchoyo na we mwenyewe unajijua kwamba kwa habari ya uchoyo we Concord. Sasa Mungu alipomruhusu mtumishi wake ahubiri kwa habari ya kutoa, wewe ukawa tayari umejibiwa kwamba kumbe baadhi yalikuwa hayaji kwako, sio kwa sababu kuna pepo, sio kwa sababu kuna mzimu, ni kwa sababu tu wewe ni nini? Mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa masomo tuliokuwa tukiendelea kufundishwa, wako watu hapo wameshajibiwa maombi yao. Amen. Nimesema ninaamini kuna watu mmeshajibiwa maombi yenu. Hatari ni hii, kujibiwa wakati hujui kama kilichokuwa kinaongeleka ndio jibu lako. Mwambie mwenzako, unajua kilichohubiriwa jana pengine ndio jibu lako. Hii ndo hatari. Wakati tayari umeshapewa jibu, wewe unaendelea kuuliza nini? Jibu. Yuko mwenzetu aliwahi kufunga na kuomba kama sisi. Yeye mwenzetu aliishia siku ya 21, sisi tumepitiliza. Biblia inasema aliendelea kuomba. Malaika wa Bwana akamwambia, mimi mbona tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu kuomba nalikujibu. Muulize mwenzako, una uhakika mpaka tarehe 26 hujajibiwa mpendwa? Muulize, usiniangalie mimi, nimesema muulize jirani. Ila kama mimi jirani yako sikukatalii niulize. Maana isije kama mwingine jirani yake mimi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba sijui alikuwa anaomba kwa lugha gani. Inawezekana kabisa na lugha iliingia humo ndani. Hivi fikiria, mchungaji Maria ndo angekuwa anaomba siku 21. Kumbe ombi ilikuwa limejibiwa siku ya kwanza. Unapata picha ile sound ya kunena kwa lugha kwa mchungaji Maria. Alafu Mungu aje aseme tangu siku ya kwanza ulipopokea ufahamu. Kumbe majibu yalikuwa kwenye nini? Kwenye ufahamu. Maana anamwambia tangu siku ya kwanza ulipopokea ufahamu, mimi nilijibu maombi yako. Muulize jirani yako, hapa tumepokea ufahamu mara ngapi? Sasa Mungu akasema huyu kwa sababu anamsubiria malaika, acha tu nisaidie malaika ule aende. Malaika ale aje amwambie, Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namwambia tangu siku ya kwanza alipotia nini? Ufahamu. Swali, si hapa tumepokea ufahamu mara ngapi? Tukapewa na hekima, tukapewa na ufunuo, tukapewa si na maarifa. Uongo kweli? Muulize mwenzako, huenda ushajibiwa. Mwambie jirani yako, mwambie ninavyokuona ona mpendwa, wewe ushajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anaongea Mtumishi wa Mungu Apostle anasema wakati anamfuata mama akumwambiaga moja kwa moja kwamba nimekubali, ila tu maisha alivyokuwa anaendelea akajua tu huyu tayari ameshafanyaje, ameshakubali. Kwa nini? Kwa sababu ya kile alichokiona ndani ya nani? Ya mtumishi. Kwa hiyo inawezekana kabisa unavyoona kuna amani fulani unayo, inawezekana kabisa Mungu amefanyaje? Amejibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana za Mungu kujibu maombi ya mtu. Moja wapo ni kupitia neno lake. Haya mahubiri ambayo watumishi wamekuwa wakituhubiria siku zote, wakati mwingine amekuwa ametupa njia za kuelewa namna tunavyoweza kufanikisha yale na yale ambayo tumekaa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumbe kwa kupitia neno la Mungu, aidha kwa kusoma mwenyewe au kufundishwa kwa kupitia fundisho, Mungu hujibu maombi ya watu. Lakini leo nina namna nyingine ambayo inawezekana kabisa inaendelea kwenye maisha yako, lakini umekuwa umekosa neema ya kuelewa kwamba hii nayo ni njia ambayo Mungu anatumia kujibu maombi ya watu. Mwambie mwenzako ndoto. Mwambie mwenzako ndoto. Mwambie mwenzako mara mwisho kuota ilikuwa lini? Hataki kukujibu eh? Biblia inafahamu ndoto kama namna ya Mungu kuwasiliana na sisi. Maombi wakati ni mawasiliano ya mtu kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Ndoto ni taarifa sasa kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu, kwa habari ya mambo yaliyopo, kwa habari ya mambo yaliyopita, au kwa habari ya mambo yajayo. Kwa inawezekana kabisa wakati tunaposhughulikia mizimu, ikumbukwe hatushughulikii habari ya mambo yajayo, tunashughulikia yale yaliyofanyaje, yaliyopita, yakatuleta hapa tulipo. Kwa inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine Mungu alitumia ndoto kusema na wewe kwa habari ya hayo unayoomba na majibu yake. Muulize jirani yako, umeota nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndoto ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu ambaye ni muombaji, kwa sababu wakati mwingine sio kila mtu anayo neema ya kuona maono waziwazi. Wakati mwingine Mungu anasema okay, kwa fujo hizi zinazoendelea kwenye maisha ya huyu mtu sina namna naweza nikaongea naye kwa namna nyingine, nasubiria amalize heka heka zake. Wewe ukimaliza heka heka, ukilala, ukiamka asubuhi unakumbuka hata kama ulipanda gari, kama ulishuka, uelewi ulipanda au ulishuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, unakumbuka ulichoota jana? Hapo nyuma nitawaeleza hapa kibibilia. Ndoto ilikuwa namna rahisi ya Mungu kuongea na watu kuliko namna nyingine. Ni wale tu waliopataga neema za kinabii walikuwa wahitaji kulala, na baadhi yao hata kama walikuwa manabii bado Mungu aliongea nao kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim Mungu aliongea naye kwa ndoto. Habari ya wana Israeli wataenda utumwa lakini watatoka utumwa ilikuja kwa picha ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoto ni muhimu sana kwenye maisha ya muamini, hasa wewe mwenye ratiba ya kuomba, kwa sababu huenda Mungu kupitia hiyo ndoto ndo alileta majibu ya maombi uliokuwa ukiomba. We ndoto unazozikumbuka ni zile unazokimbizwaga. Hizi nyingine nyingine zina series fulani huwa ukumbuki. Mgeukie mwenzako mwambie ndoto. Mwambie mwingine ndoto. Naomba tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 40 kuanzia mstari wa kwanza. Neno linasema, ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji. Ilikuwa ni stori hii inaeleza historia ya mtu anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa watu wawili wakaota, lakini walipokosea kwenye ufalme wakapelekwa kwenye jela ya ufalme.
Kule kwenye jela ya ufalme kuna mtu ambaye yeye maisha yake yote Mungu ameyaweka katika series, lakini kwenye upande wa ndoto na sio maono au kitu kingine. Biblia inasema huyu mtu baada ya kuja jela, lakini bado huku kichwani kuna ndoto. Na ndoto ndo ilikuwa ikishepu maisha ya huyu kijana, kwa sababu alikuwa akiamini katika ndoto. Lakini sio tu kuamini katika ndoto, lakini alipata tafsiri ya ndoto. Kwa sababu ndoto yoyote kwenye maisha yako haina maana isipokuwa imepata tafsiri. Mwambie mwenzako. Kama umenisikia, mwambie mwenzako, ila kama hujasikia usimwambie kitu. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kusema ulikuwa unakimbizwa na ng'ombe kwenye maisha yako kama hakuna tafsiri ya nini maana ya kukimbizwa na ng'ombe. Kwa ushindi wowote kwenye taarifa yote inayokuja kwenye maisha yako unategemea sana na tafsiri ya ile ndoto ambayo Mungu ameileta kwenye maisha yako. Ndoto haina maana yoyote kama haitokuwa na tafsiri kwenye maisha yako. Yaani wewe uliota umeenda sehemu, umechukua viatu vyote vya kushoto, umevaa viatu viko hivi. Sasa hapo kuna maana gani? Si inaonekana ulivaa viatu vimekaa hivi na hivi. Lakini katika roho usipopata maana, hiyo ndoto haina maana. Ndio maana Biblia nitawaeleza huku mbele, wafalme walikuwa tayari kumuua mtu kama hayuko tayari kutoa tafsiri ya ndoto aliyoiota. Biblia inasema wafalme walikuwa wanaita watu wote wapo kwa gharama yoyote. Kuna wakati mtu aliahidiwa mpaka ufalme, lakini kwa ajili ya kutoa tu tafsiri ya ndoto. Unaelewa maana ya sehemu ya ufalme? Mtu ili aupate ufalme ilikuwa inambidi apambane na falme nyingine ndipo apate kibali au achaguliwe na Mungu moja kwa moja. Lakini huyu mtumishi wa Mungu hapa, mfalme, yuko tayari kutoa sehemu ya ufalme kwa ajili ya kupata tafsiri ya ndoto. Muulize mwenzako, umeanza kupata maana ndoto ni muhimu kiasi gani? Wewe ushai kutoa hata buku, achana na ufalme. Ushai kutoa buku kwenda kufuata maana ya ndoto? Muulize mwenzako. Mfalme anasema hivi, sio tu ufalme, nitatoa na binti yangu, lakini apatikane mtu ambaye ataniambia maana ya ndoto. Muulize mwenzako, wewe hata unajisumbuaga? Bwana Yesu asifiwe. Wafalme ambao hawakuokoka walikuwa wanathamini ndoto kuliko kitu kingine, wakiamini bado hata kama sijaokoka ni mpagani, still Mungu anazungumza na mimi. Wewe ushawahi kutumia hata 3000 ya bodaboda, 1500 kwenda 1000 kuja kwa mtumishi kuuliza tu Mungu anasema nini aliposema na mimi kwenye ndoto hili? Mwambie mwenzako Nebukadreza alikuwa tayari kutoa ufalme. Mwambie mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfalme ambaye ana cheo chote hicho anajali anachoota. Muulize mwenzako, wewe nani? Muulize mwenzako, wewe nani? Yaani mfalme, hivi unaelewa maana mtu anaitwa mfalme lakini bado anathamini kile anachokiona katika ndoto. Mwenzangu na mimi. Mwenzako wewe si ndo zaidi, mwambie mwenzako wewe si ndo zaidi. Hata kama nauli una ya kuja kanisani ungeuchapa wa mguu huje ujue nini tu Mungu anasema kwa habari ya maisha yako. Biblia inasema mfalme anawaambia watu wake, sikilizeni, kama sitapata tafsiri ya ndoto nyinyi nyote mtatoka vipande vipande, na sio tu mtakufa nyinyi, zitakufa na jamii zenu. Wewe ushawahi kupigana hata na mtu tu kwa ajili ya kutafuta maana ya ndoto? Muulize mwenzako, ushawahi kupambana hata na mtu kutafuta maana ya ndoto? Kwa baba mtumishi bwana, mimi hata ukinifukuza nakuja huko mimi, hata unipige vibaya mimi nakuja tu hivyo hivyo. Mimi leo nataka nijue Bwana amesema nini na mimi. Sisi sasa ukiamka asubuhi, hivi niliota nini? Ah, basi bwana nitaota tena. Kwani ndoto ndo mara ya kwanza kuota? Alafu ndoto hizi ambazo unasahau sahau hazina maana, muone. Hakuna ndoto ambayo haina maana. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme, Mungu alimtokea Solomoni katika ndoto. Kumbe unapoota ndoto ni Mungu anakuwa amekutokea kuja kuongea na wewe juu ya hilo unaloota.
Wewe unasema hivi, ndoto zako zile ambazo nakumbuka sana ndo zenye maana. Hizi ambazo sizikumbuki, zinakuaga tu zinatokana na shughuli nyingi. Kweli ziko zile ndoto zinazotokana na shughuli nyingi. Mlikuwa mnamsengenya mtumishi mchana, usiku ukaota upo kwenye kikao kile kile. Lakini kuna zile ndoto ni out of your mind. Mlikuwa mnakunywa uji, usiku tena umeota upo hapa kanisani unagombania viazi. Zile zinatokana tu ulikuwa na heka heka nyingi. Ndio maana Biblia ikasema saa nyingine ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu kubwa hatujafikia kuwa na shughuli hizo za kuleta hizo ndoto kila siku. Mara nyingi Mungu amekuwa akiongea na sisi, lakini sisi tunaisukumia kwenye nini? Shughuli nyingi. Sasa fikiri, nataka take it serious. Kama mfalme anaweza akasema, nyinyi nyote msiponitafutilia hii ndoto, ninaweza nikawakata vipande vipande. Naomba niulize swali, ndoto ina umuhimu kiasi gani? Hebu jadili na jirani yako, muulize. Biblia inasema mstari wa 6, hii namba 40. Yusufu akawajia asubuhi akawaona wamefadhaika. Kumbuka hawa watu walikuwa wamefadhaika. Hawa muokaji, yani mtengeneza mikate na mtengeneza chai, wote wako ndani. Biblia inasema akawauliza hao maakida waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa mfalme. Anasema akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana? Biblia inasema hivi, wakamwambia tumeota ndoto wala hapana awezaye kuitafsiri. Sura zao zimefanyaje? Zimekunjamana. Iangalie sura ya jirani yako ilivyong'aa, na ndoto hana tafsiri hata moja. Anajua tu ukikimbizwa na mbwa au uzinzi huo. Ndo ndoto zake hizo. Ukikimbizwa na mbwa, yani hapo roho ya uzinzi hiyo. Ukikimbizwa na mbuzi, mizimu ya kwenu, ng'ombe mizimu ya kwenu. Ukikimbizwa na kuku, huo umbea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa watu wamefadhaika, nyuso zao zimekunjamana kwa sababu tu wamekosa tafsiri ya nini? Ya ndoto. Muulize mwenzako, ushawahi kukosa hata amani kwa sababu ndoto umeisahau? Achana kupata maana. Kupata maana ni mpaka unaikumbuka. Maana yake Mungu anataka atuambie hapa ni kitu cha kuhuzunisha kama unaota ndoto halafu huna tafsiri yake. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ilikuwa ni taarifa ya kukutoa hapa ulipo na wewe huna taarifa juu ya kile Mungu amesema. Mara nyingi tumebakia kwenye mateso, mara nyingi tumebakia kwenye matatizo, lakini solution za matatizo tulionayo Mungu alishasema na sisi kwenye ndoto. Hawa watu wakahuzunika, sio kwa sababu ya ubaya wa ndoto, ila ni kwa sababu hawaelewi Mungu alikuwa anasema nao nini kwenye usiku wa huo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalala, unaamka umeota ndoto, unakumbuka mwanzoni na mwishoni, hapa katikati hapo uelewi. Nilikuona kama wewe, sio wewe. Yaani kama mchungaji hivi, lakini sikumbuki alikuwa, yani anasema ni mchungaji lakini akumbuki mchungaji gani. Ila alikuwa wa kike, alikuja. Sasa kuna nini kama kuna ujumbe vile alikuwa ananiambia hivi. Sasa najiuliza mtu nani wakati anaongea hivi, sio kama ndo amenuna, sio kama ana amani. Biblia inasema nyuso za hawa watu zilikunjamana. Hawa watu walikuwa wamefadhaika. Wanawauliza kwa nini mmefadhaika? Wanasema sisi tumeelewa. Kuna kitu Mungu alikuwa anasema na sisi kinachotuuma mpaka sasa hivi hatujui. Wakati huo wewe wakati hujui, huko tu fresh kabisa. Mwambie mwenzako huko fresh kabisa. Hawa Biblia inasema walifadhaika. Wamekuja kanisani wako kama hawapo. Wakamlazimisha mtumishi waulize, kwani wewe mbona uko hivi? Akasema, mtumishi sikiliza, ni kwa sababu Bwana amesema na mimi jambo fulani jana na bado mpaka sasa hivi sijajua. Sasa sijui usemi wake wa jana ulikuwa unanihitaji ni akti asubuhi au mchana, sasa hivi ni jioni, ndio maana nafadhaika. Wewe hutaki shida. Yatosha siku na maovu yake.
Hii ni siku nyingine kabisa. Mungu ana kusudi jingine. Ili ni jana na leo ni leo. Mwambie mwenzako ndoto. Nataka kuamini kabisa kama huu ndio utaratibu wa Mungu, basi kuna uwezekano kabisa pia wewe pia ameshasema na wewe kwa habari ya maombi yanayoendelea. Na kama hajasema na wewe, basi kuna mtu tu atasema naye. Lakini mpaka anasema na mtu, wewe kwako kuna shida. Kwa nini mimi nakuona, Mungu anakuona hivi amwambie yule? Kwa sababu najua wewe akikwambia usiku asubuhi umesahau. Kwa nini basi asimwambie jirani haje akwambie? Mume zako umeelewa kwa nini nakuja kuambia ndoto zako? Mwambie. Basi ikitokea ni kwa ajili tu ya yule mtu aliyeona apate neema ile ya kukuombea, not all the time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine basi wakionyeshwa ni kwa habari tu Mungu anataka kutambulishe kwamba sikilizeni, huyo mnayemuonaga huyo, mfupa sina nyama huyo, huyo bonge huyo, huyo nayemuona useless huyu, huyo ana moja na mbili na tatu, ndo iwe sababu, lakini sio vile vitu vingine vya kutengeneza. Mtu aonyeshwe tu kwamba bwana Glory, nimekuona bwana umepanda kwenye ndege. Kwa sema aise, haleluya. Mshukuru Mungu kwa kukuonyesha hilo jambo. Mimi ndo nipo kwenye hivyo viwango. Ni introduction tu peke yake ndo watu wengine wanatakiwa kuona. Lakini Mungu anajua. Akikwambia wewe ujali. Fungua Ayubu 33. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14. Neno linasemaje? Naomba tufike hapo kwanza wote, alafu tusome. Ayubu 33:14. Tutaendelea mpaka nitakaposema inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ndo maono, lakini yale yaliyotolewa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndoto ni maono ya nini? Ya usiku. Kwa kukuruka kala zako wewe, anajua kabisa akiongea na wewe sauti utaisikia. Anasema huyu nimsubirie tu alale. Akitatuliza kichwa hiki mimi naweza nikaongea naye vizuri. Wewe sasa kichwa kitulii kwenye usingizi wala ukiwa hivi uko macho. Mwambie mwenzako tuliza kichwa mpendwa. Yaani nafika mahali sasa Mungu ajui pa kukupatia wewe. Sasa anasema haina shida. Ngoja nimtafute Rose Mkondola nimpe tu ujumbe wa mama. Ndio namtafuta Rose Mkondola. Bwana nimeona kama unakimbizwa na kuku hivi. Sasa na Rose Mkondola unajua ujumbe anaweza akakupa popote. Wewe njoo kwanza, nimeona unakimbizwa na kuku afu sasa unajifanya unanaibu, njoo kwanza hapa. Unaanza kwa nini sasa aliniambia mbele za watu? Wakuambie wapi sasa? Kama kutafuta wakati umelala usikii. Ndio anamtafuta tu mtu huyo, akubaishi. Haya ni yani mtumishi hana hekima, sio hana hekima. Wewe mwenyewe una hekima, ulikuwa msikilizi Bwana. Akakutafutia kiboko yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndo anakuja, yani mtumishi jana afadhali nimekuona nisije nikasahau. Unajua jana nimeona unakimbizwa na mbuzi. Unaanza sasa, kwa nini uliniambia mbele za watu? Kwa nini ukunichukulia pembe? Mungu alikutafuta ukiwa peke yako, ulipoamka asubuhi ulisahau. Afanyeje? Muulize mwenzako afanyeje? Naomba twende 33:14. Neno linasema 1 2 3 twende. Hebu twende kwanza. Anasema kwa kuwa, alafu umesikia hilo neno Biblia inasema? Biblia inasema naam, Mungu hunena mara moja, naam mara mbili, isipokuwa huyo mtu afanyeje? Ajali. Nani amewahi kuona jambo moja anaonyesha mara mbili hapa? Sasa usiseme kwa sababu tumenani hivi, nyosha tu mkono, sisi tunajifunza. Mmoja. Wapendwa, hongereni kwa kujali. Yaani ukiona jambo moja Mungu amesema na wewe zaidi ya mara moja, ni kukuambia hivi, wewe niliyeongea na wewe nimekuambia mara ya kwanza usikii. Ngoja nikuulize swali. Hivi ukimwambia mtoto wako Nenda kanichukulie chupa chai, amesimama. Utakaa kimya? Utafanyaje? Utamwambia. Sasa hiyo namna nyingine inaweza ikawa sio ambayo wewe utafanyaje? Nyinyi wenyewe mnajua wamama nyinyi. Na shangazi anaweza kuwa mgongo wa shangazi yako nakwambia kaleta kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulishamwambia once lakini hajasikia. Namna ya pili haiwezi kuwa kwenye namna ya kubembelezwa kama ya mwanzo. Sasa inaweza ikaja kwa namna ya kukukemea. Hapo ndipo hatupendagi, kwa sababu lugha ya kukemea hainaga upole, hainaga upendo, kusema nitakupetipeti. Lakini Biblia inasema Mungu haachagi kufanyaje? Kusema. Kama mara moja hujasikia, atasema na wewe zaidi ya mara mbili. Naomba tuendelee kusema hapa. Anasemaje tena mstari unaofuata? Katika nini? Anasema katika nini? Sasa muulize mwenzako, wewe Mungu amesema na wewe mara ngapi katika ndoto? Muulize. Wiki hii yenyewe una mandoto lukuki. Anasema sasa kama ameshindwa kunisikia kwa habari, ndio maana ndoto zenyewe unaziona msaragamo. Leo umeota chura, kesho umeota kitu fulani. Zinakuwa tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ameshakuambia kwa habari ya jambo fulani usikii. Abadilishe gia, labda akuambie kwa jambo jingine utasikia. Lakini kwa wale wanaojali, ndoto huwaga zinakuwaga na series. Nani ameshawahi kulala ameota, afu ukalala tena ukaota tena ile ile ina muendelezo, kana kwamba uliweka pause alafu ukaruhusu? Nani ameshawahi kumtokea? Inatokea. Lakini kwa kuwa tu watu sio watu wa kuelewa kwamba ndoto ni sehemu ambayo Mungu anaitumia kuwasiliana na watu. Nachelea kusema maombi yako Mungu alishayajibu. Changamoto ni kwamba huwezi kupakua yale majibu kwa sababu wewe sio mtu unayetafuta tafsiri. Nilisema awali, ushindi haupo katika ile ndoto. Ushindi upo kwenye tafsiri ya ndoto. Kama ndoto haina tafsiri, maana yake taarifa ni batili, haina maana. Nimekutumia message hujaipata, sasa kulikuwa kuna haja gani ya mimi kukutumia message? Maana yake ni kwamba kuna wakati lazima tutumie gharama kama ilivyokuwa hawa watu. Biblia inasema huyu bwana Yusufu alikuwa na cheo gani Misri? Wapendwa, alikuwa na cheo gani? Lakini kwa nini alipata hicho cheo? Kwa nini? Umeelewa maana ndoto ilivyokuwa na maana? Yaani huyu mtu aliyetafsiri ndoto alionekana wa maana mpaka kupewa nafasi ya waziri mkuu, mtu wa taifa jingine. Angalia wafalme walivyokuwa wanathamini watu wanaobeba tafsiri ya ndoto zao. Wewe ndoto kwenye story tu mwongee, nimekumbuka hivi, hauko official. Kama official kwamba baba, mimi nimekuja na kitabu changu hichi, nilipoamka usiku niliandika ndoto yangu mimi ni hii. Ilikuwa moja, ilikuwa mbili. Nimeota sio moja mbili tatu. Nimeota nimevaa nani? Suruali mguu huku mguu wa blue huku mwekundu. Hii maana yake nini? Mtumishi Mungu atakwambia sasa hapo bwana, hapo kuna A, kuna B, kuna C. Nini cha kufanya? Cha kufanya hapo ni moja, ni mbili, ni tatu. Unatoka pale kama unajua unaenda kumlilia Bwana au unaenda kumshangilia Bwana. Pengine Mungu alishakwambia kwamba maombi yako nimekujibu, wewe sasa andika maombi, umeandika tayari yale mbele hapo. Mungu sasa ngoja kwa nifungue leo niangalie Glory leo ameniletea nini. Anashangaa umeleta tena socks ambayo alishakupaga wiki iliyopita. Sasa mimi mbona socks nilishampa? Shida yake tu ni yeye kuichukua kuivaa, anataka nikamvesha, atasubiri sana. Kwa hiyo shida sio majibu wakati mwingine. Shida ni interpretation ya yale majibu ambayo Mungu aliyashusha kwetu. Wengine mliota mnalishwa vitu ukasema ni kwa sababu nilikuwa unajua jana nimeongelea ongelea sana nyama. Yaani nahisi Bwana amemoto kunitunuku katika ndoto. Hapana. Mwingine umeota sijui kuna mtu mmoja ananiambia 1 2 3, niliona 1 2 3, Bwana Yesu asifiwe.
Mwingine anasema, mimi nikikaa kuna libaba fulani linakuja, sura yake siioni vizuri, lakini kila siku linakuja usiku na nikiamka asubuhi najiona kabisa kwamba moja. Ndoto ina maana. Shida yetu tukiota tunadhani ndio imeisha, kumbe kuota ndio mwanzo wa mchakato kutaka kujua what does it mean. Majibu unayoyatafuta yapo kwenye ndoto ambayo Mungu aliileta kwenye maisha yako. Hujanielewa vizuri. Ninarudia tena. Majibu unayoyatafuta yapo kwenye ndoto ambazo Mungu anaruhusu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya maswali unayojiuliza mara nyingi, ninakwambia ukweli na ninaamini kwa moyo wangu, Mungu ameyaruhusu kwenye maisha yako. Na ikiwezekana hata leo Mungu kuna jambo ataenda kunena kwenye maisha yako. Wiki iliyopita nilikutana na dada mmoja. Akaniambia, mtumishi, nimeota ABC na nikaja kwako ikawa moja, ikawa mbili, ikawa tatu. Nikamwenda kwa mpendwa, nikamuuliza maana yake nini. Yeye huyo mpendwa akamwambia, sasa huyu uliyemuona ndio naenda kwa huyo huyo, alafu nini kitakachoendelea utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akaja, nikawa namuombea. Viliibuka vitu vya ajabu sana. Lakini chanzo aliona kwenye nini? Kwenye ndoto. Ni mambo mangapi umeyaona kwenye ndoto Mungu anakuambia sasa? Umeomba adui yako ashindwe, sasa mimi nakuonyesha adui yako ni fulani. Sasa wewe ukumbuke hata huyo fulani mlikuwa mnafanya nini? Unasema tu nilikuona kama wewe, sikumbuki tulikuwa tunaongea lakini tulikaa kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuwe makini, huenda majibu tunayoyatafuta tayari Mungu alisha-release. Wakati Suleimani anajiuliza, mimi Mungu umenipa ufalme, sijawahi kufundishwa hekima yoyote duniani. Leo katika ufalme huu ninawezaje kuingia na kutoka mbele za watu wangu? Biblia inasema Mungu akamtokea katika ndoto, akamwambia, omba kwangu lolote. Sasa kwa kuwa ndani yake alikuwa na maswali, nifanye nini niweze kuwaongoza watu? Alipeleka moja kwa moja hoja yake, akamwambia Mungu, nisaidie kwenye ndoto, nisaidie hekima na ufahamu wa kujua namna ya kuingia na kutoka kwa watu wangu. Mungu akamwambia, sasa kwa sababu umeomba hili, nitakupa na hayo mengine. Biblia inasema alimpa na kumiliki. Biblia inasema hivi, alipewa hekima, alipewa maarifa, alipewa ufahamu na utajiri pia. Lakini hayo yote alikabidhiwa kwenye nini? Muulize mwenzako, kwenye ndoto ulipewaga nini? Muulize. Simama kwanza muulize mwenzako, maana kuna watu wamezobaa kweli hapo. Haya, simama muulize mwenzako. Watembelee watu wawili muulize, wewe ulipewa nini kwenye ndoto? Hekima unayomsifia nayo leo Suleimani, mwenzako alipewa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wengi tunasema Suleimani ni mwenye hekima kuliko watu wenye hekima zote. Muulize mwenzako, unajua ile hekima aliipatia wapi? Biblia inasema, naomba tufungue Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 na kuendelea. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufike hapo wote. Tufike hapo wote, alafu tusome kwa pamoja kama tulivyosoma lile neno la awali. Wafalme wa Kwanza